He is explaining Romans 4, verse 5.
Anafafanua Warumi 4 mstari wa 5.
However, to the man who does not work,
Lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali anamwamini yeye
but trusts God, who justifies the who?
ambaye anamhesabia haki.
Pastors.
Mtu gani? Mchungaji.
According to verse 5,
Kwa mujibu wa mstari wa 5,
who is it that God justifies?
ni mtu wa aina gani huyu ambaye Mungu anamhesabia haki?
What did they say? The one who is not working, but God justifies the who?
Pale ubaoni pale. Mtu asiyefanya kazi lakini Mungu anamhesabia haki nani?
What does it say? The unrighteous.
The unrighteous.
You see what it says?
Ule mstari unasema amhesabia haki asiyekuwa mtaua.
It says God justifies the wicked.
Biblia inasema Mungu anamhesabia haki mtu mwovu.
God justifies the ungodly.
Mungu anamhesabia haki asiyekuwa mtaua.
God justifies the unrighteous.
Mungu anamhesabia haki asiyekuwa mwenye haki.
What is Paul saying?
Paulo anasema nini?
If you work for your salvation
Ukifanya kazi ndio upate wokovu,
by trying to do good works, by trying to keep the law, by trying to keep the religious rules of your denomination,
kwa kujaribu kufanya matendo mema, kwa kujaribu kuishika sheria, kwa kujaribu kuzishika sheria za dini yako,
if you're trying to obey to get right with God,
ukijaribu kutii ili ndio uwe mwenye haki mbele za Mungu,
you will never be right with God.
hautakuweza kuja kuwa mwenye haki.
But through the law, when we recognize our sin on the inside
Lakini kupitia sheria, tunapotambua dhambi zetu ndani yetu
and cry out to Jesus to save us,
na kumlilia Yesu atuokoe,
now you can be justified.
hivyo waweza kuhesabiwa haki,
Not by your works, but by the gift of God.
si kwa matendo yako, lakini kwa karama ya Mungu.
It must be a gift that you do not deserve.
Lazima iwe zawadi, vinginevyo haustahili.
He imparts it to you, and he makes it yours when you believe.
Anaiweka ndani yako na anaifanya kuwa ya kwako unapoamini.
Hallelujah.
Haleluya.
So Paul is teaching this.
Na hivyo Paulo anafundisha.
I'm going to give you a simple definition for justified.
Nataka niwapeni tafsiri rahisi ya kuhesabiwa haki.
And I don't know how this will translate in Swahili,
Na sijui lakini itatafsirikaje katika Kiswahili.
but we say it is just as if I'd never sinned.
Na maana ni kana kwamba sijatenda dhambi. Is that right?
Just,
Yes.
got it? You got it? Do they get it?
Say it again.
If I am justified, it is just as though I have never sinned.
Kama mimi nimehesabiwa haki, ni kana kwamba sijawahi kutenda dhambi.
Just as though I have never sinned.
Ni kana kwamba sijawahi kutenda dhambi.
If you have been justified by your faith in Christ, when God sees you, it is just like you have never sinned.
Kama umehesabiwa haki kwa imani yako katika Kristo, Mungu anapokuangalia anakuona ni kana kwamba hujawahi kutenda dhambi.
That is who you are.
Ndivyo ulivyo mbele zake.
You are sinless.
Wewe sio mwenye dhambi, huna lawama mbele zake.
You are blameless. You are righteous.
Wewe ni mwenye haki, ni mtakatifu, si kwa matendo yako, lakini ni kwa neema ya Mungu na imani yako ndani ya Kristo.
You are holy. Not by your work, but by the grace of God, by your faith in Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. This is what Paul is explaining.
Amen. Ndicho ambacho Paulo anafafanua.
So Abraham understood it.
Na hivyo Abrahamu alielewa,
Now he wants to tell us about David.
na sasa anarukia kutuambia habari ya Daudi.
Chapter 4, verse 6.
Warumi 4 mstari wa 6.
David says the same thing
Daudi naye anasema kitu kile kile.
when he speaks of the blessedness of the man to whom God credits righteousness apart from works.
Kama vile Daudi ainenavyo heri yake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo.
Now, Paul is emphasizing this point to the Romans,
Paulo anafafanua, anasisitiza pointi hii kwa Warumi,
and I am emphasizing the same point to the Dar es Salaam people.
nami ninasisitiza pointi hiyo hiyo kwa watu wa Dar es Salaam.
David speaks of it.
Daudi ameizungumzia,
Abraham speaks of it.
Baba Ibrahim naye ameizungumzia, na Paulo ameizungumzia, na David Philip naye anaizungumzia.
And now Paul speaks of it. And now David Phillips is speaking of it. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
I don't have a new message.
Sina ujumbe mpya.
I have the same message from Paul and David and Abraham.
Ni ujumbe ule ule wa Paulo, Daudi na Ibrahimu.
Amen.
Amen.
He says this, and Paul now is quoting from the Psalms of David.
Anasema maneno haya. Na hapa Paulo ananukuu Zaburi ya Daudi.
Psalm 32, 1 and 2.
Zaburi 32 mstari wa kwanza na wa pili.
He wrote it again in Romans 4, 7 and 8.
Ameinukuu tena na tena katika Warumi 7 mstari wa 8.
And pastors, he said this:
Na wachungaji, amesema hivi hapa.
blessed are they whose transgressions are forgiven,
Heri watu wale ambao dhambi zao zimesamehewa,
whose sins are covered.
ambao dhambi zao zimefunikwa.
Now look at verse 8 with me, please.
Sasa tafadhali angalia mstari wa 8 pamoja nami.
One of my favorite verses in the whole Bible.
Mmoja ya mistari niipendayo sana kuliko yote kwenye Biblia.
Blessed is the man
Amebarikiwa mtu yule au mwanamke yule
or the woman whose sin the Lord will never count against him.
ambaye dhambi zake Bwana hatazihesabii kinyume chake.
Everybody say never.
Hebu sema kamwe.
Blessed is the man whose sin will never count against him.
Amebarikiwa mtu yule ambaye dhambi zake hazitahesabiwa kamwe.
How would you like to be that man or woman?
Ungependaje kuwa aina hiyo ya mtu?
Where if in the weaknesses of your unrenewed mind,
Kama udhaifu wako wote ulionao,
or the weaknesses of your flesh,
au udhaifu wako wa mwili,
or the weaknesses of the fallen world around us,
au udhaifu wa ulimwengu ulioanguka unaotuzunguka,
while we're trying to follow Christ,
wakati tunajitahidi kumfuata Kristo
we fall and we make a mistake in sin.
tukajikuta tumeanguka na kufanya makosa na kujikuta tumefanya dhambi, lakini Biblia inasema
But the Bible says, blessed is the one whose sin will never count.
amebarikiwa mtu yule ambaye dhambi zake hazihesabiwi.
I have studied the word.
Nimelisoma neno, nimelichunguza,
I have looked into it. And I found out who the one was
nikamgundua mtu huyo ni nani
whose sin will never count.
ambaye dhambi zake hazihesabiwi.
Even if I sin, it will never count.
Hata nikifanya dhambi haitahesabiwa.
Who is that man?
Ni nani huyo mtu?
It's me.
Ni mimi.
I am the one.
Mimi ndio huyo mtu.
I'm the man.
Mimi nimebarikiwa.
It is me.
Ni mimi.
It is you.
Ni wewe.
It is you.
Ni wewe.
It is all of you.
Ni ninyi nyote.
Everyone who is in Christ.
Kila aliye ndani ya Kristo, ukifanya dhambi haihesabiwi,
If you sin, it will never count, because the blood of Jesus, 2,000 years ago, he hung on the cross.
kwa sababu damu ya Yesu miaka 2000 iliyopita pale msalabani akasema tetelestai, imekwisha leo, imekwisha kesho, imekwisha milele.
He said, Tetelestai. It is finished today. It is finished tomorrow. It is finished forever. The blood has washed your sin forever.
Damu imetakasa dhambi zako milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, this raises a question.
Hii inainua maswali sasa.
And many pastors all over the world where I go ask the question.
Na kokote ninakokwenda duniani wachungaji wanauliza hilo swali.
I already know your question
Na tayari nayajua maswali yenu, kwa sababu hilo swali pia liko katika Biblia.
because it is in the Word. They asked Paul the same thing.
Na Paulo aliulizwa swali hilo hilo.
Everywhere Paul preached it, he got the same question.
Kokote ambako Paulo aliuliza, alikohubiri, aliulizwa swali la aina hiyo hiyo.
I want to preach it as good as Paul.
Na mimi nataka nihubiri vizuri kama alivyohubiri Paulo.
So if I don't get the question,
Kwa hiyo kama hamtaniuliza hilo swali,
I'm not preaching like Paul.
ina maana sijahubiri kama Paulo.
And if you don't get the question, you are not preaching like Paul.
Na kama hamtauliza swali na hamtaulizwa, hamtakuwa mnahubiri kama Paulo.
What is the question?
Swali lenyewe ni lipi?
Pastor, if we teach this to the congregation,
Mchungaji, tukiwafundisha watu wetu mambo haya kwamba hata wakifanya dhambi
that if they sin, God won't count it, God will not count their sin, and he will not judge their sin, and he will not punish their sin.
kwamba Mungu hata hesabu na hata wahukumu kwa dhambi zao, na hata wahukumu kwa dhambi zao.
Are we giving the people the right to go sin?
Je, hatuko tunawapa watu haki ya kwenda kufanya dhambi?
They asked Paul the question several times in the Bible.
Walimuuliza swali hilo Paulo pia mara nyingi kabisa, wakasema hivi,
They said this: what then, shall we go on sinning
je, tuendelee kutenda dhambi
so that grace may increase?
ili neema izidi kuwa nyingi?
They asked Paul the same question.
Walimuuliza swali hilo hilo Paulo.
So I must be preaching it like Paul.
Kwa hiyo kama unasikia kuuliza hilo swali, ina maana na mimi ninahubiri kama Paulo.
You see, the grace is radical. The grace is a radical message.
Unaona kwamba neema ni ujumbe sugu.
People in the law could not get it.
Watu wa sheria hawakuweza kuukamata.
Religious people today cannot get it
Watu wa dini leo hawawezi kuupata ujumbe huo,
because they are prideful of their own works.
kwa sababu wana jeuri na kiburi cha matendo yao.
But you can receive it because we recognize our righteousness comes by grace in Christ.
Lakini wewe waweza kupokea huu ujumbe kwa sababu unafahamu ya kwamba kuhesabiwa haki kwetu kunatokana na neema na sio kwa matendo mema.
It does not come from works. So here's how Paul answered the question.
Sasa Paulo anajibu swali hilo namna hii.
What then shall we sin that grace may continue?
Abound. Je, tuendelee kutenda dhambi ili neema zidi kuwa nyingi?
And Paul said the same thing I say.
Na Paulo anasema kile kitu kile ambacho mimi najibu.
It's an easy answer.
Ni jibu jepesi.
No.
Hapana.
No.
Hapana.
This message will not make your people go sin.
Huu ujumbe hautafanya watu wako wakaishi katika dhambi.
I'll prove it to you.
Nitakuthibitishia.
You have just heard the message.
Umeupokea huu ujumbe tayari.
Does it make you want to go sin?
Hivi baada ya kusikia ujumbe huu unajisikia kwenda kufanya dhambi?
No, no, no.
Does it make you want to go sin?
Unajisikia kwenda kufanya dhambi sasa kwa bidii?
Does this message make any of you want to go sin?
Je, ujumbe huu unamfanya yeyote akaishi kwenye dhambi?
You see, the message does not make small or little of sin.
Unaona kwamba ujumbe huu haufanyi dhambi ndogo.
Sin is evil.
Unajua dhambi ni uovu na dhambi ni kitu kisichofaa.
Sin is wrong. Sin will hurt people.
Dhambi inaumiza watu.
Okay? So the message doesn't make little of sin.
Kwamba ujumbe huu hauruhusu kadhambi kidogo.
The message makes much of the precious blood of Jesus.
Ujumbe huu unaikuza zaidi damu ya thamani ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
So if any of you want to accuse me
Kama kuna yeyote anasikia kunihukumu kwa lolote
and you say, Pastor David, you are making little of sin,
kwamba Pastor David unafanya dhambi ionekane kama ni kitu kidogo tu,
I will turn to you with the Word of God
nitakuletea neno la Mungu
and say, no, sir, you are making little of the blood of Jesus
na kukwambia hapana, bwana mkubwa, wewe ndio unaifanya damu ya Yesu iwe ni kitu kidogo,
because the blood is precious.
kwa sababu damu ya Yesu ni ya thamani.
He poured it out one time.
Aliimwaga mara moja,
It washed our sin from the past.
ilifuta dhambi zote zilizopita,
It is still good enough to wash your sin today.
na bado yatosha kufuta dhambi zako za leo.
And the one sacrifice washes your sin forever.
Na hiyo damu iliyomwaga mara moja itafuta dhambi zako zote milele.
So sin is never imputed unto you,
Na hiyo basi dhambi haihesabiwi kamwe kwako tena,
because even your future sin is already washed.
kwa sababu hata dhambi zako za kesho na kesho kutwa tayari zimekwishaoshwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me demonstrate this to you.
Naomba nilifafanue jambo hili kwako.
I drew a picture in your notebook.
Katika kitabu chako cha notes nimekuchorea picha hapo.
And I'm going to ask for one young man volunteer to come here with me.
Ningeomba kijana mmoja ajitolee kuja hapa mbele.
Anyone?
Yeyote tu.
Thank you.
Asante.
Oh, I have one here.
Nina mmoja hapa.
Okay. A beautiful bishop with a white collar.
Huyu tuna picha nzuri sana na kola nyeupe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's say that this man is a balanced scale in the market.
Hebu tuseme huyu bwana ni mzani pale sokoni. Mzani wa kupimia bidhaa. Mzani ndio unaendaga hivyo kulingana na uzito.
Right. He is a balanced scale I have seen in your markets.
Huu ndio mzani nimeukuta hapo sokoni kwenu.
And you put some beans or rice on this side,
Unaweka maharage au mchele upande huu,
and then you put some payment on this side.
na kule unaweka mawe ya kupimia.
And then when it balances out,
Alafu vikilingana,
it balances out straight.
hebu linganisha hapo mizani, unajua basi napata malipo sahihi.
You know you have the right payment. Has everybody seen a balance scale?
Mmewahi kuona mzani sokoni jamani?
So let me demonstrate the Word of God.
Hebu tufanye kielelezo cha neno la Mungu.
The Bible says all have sinned on this side and come short of the glory of God.
Biblia inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
So when this side goes down with the weight of sin,
Huu upande umeshuka chini kabisa kwa sababu ya uzito wa dhambi.
this side goes up because it is empty.
Huu upande unashuka juu kwa sababu uko tupu, si ndio?
Now, all of us have sinned and fallen short.
Sisi sote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
And the Bible said the payment for sin is death.
Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
The payment for sin is not being good.
Mshahara wa dhambi sio kuwa mwema zaidi.
You can't quit sinning and be good and pay for your sin.
Huwezi ukaacha dhambi uwe mwema ndio uje ufanye malipo ya dhambi zako.
Good works will not pay for your sin.
Matendo mema hayawezi kulipia dhambi zako.
Being religious will not pay for your sin.
Kuwa mwenye dini mkubwa haifanyi kulipa dhambi.
There are many religions around the world,
Kuna watu wengi wa dini duniani kote.
and most religions think if you do enough good,
Wenye dini wengi wanasema ukijitahidi vizuri
it will outweigh the bad.
ikashinda mema yako,
And if you are a little more good than bad, you will go to heaven.
ukajitahidi kuwa mzuri zaidi utaenda mbinguni.
But that is a lie.
Lakini huo ni uongo.
The Bible said that no one was good
Biblia inasema hakuna mwema
and that all have fallen short.
na wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu,
And the payment is not being good.
na malipo yake sio kuwa mwema.
The only payment for sin is death.
Malipo pekee ya dhambi ni kifo.
The payment in the old covenant was death.
Na katika Agano la Kale kama umefanya dhambi malipo yake ni kuuawa.
The payment in the new covenant is still death.
Hata katika Agano Jipya malipo ya dhambi bado ni kifo.
Now Isaiah says, all of your works are like filthy rags.
Isaya anasema ya kwamba matendo yako yote ya haki yamehesabiwa kuwa kama makapi.
I looked up that word in Hebrew.
Ninaliangalia tena neno hilo limenukuliwa kwenye Waebrania.
It actually means a woman's cycle rags
Ina maana kwamba ni matambala yanayotumia mama wakati wa hedhi,
that becomes bloody and smelly.
ambayo yanakuja yanatoa harufu mbaya.
If you think you can earn righteousness
Kama unadhani waweza kupata kuhesabiwa haki
and pay for your sin with your good religious work,
na uweze kulipia dhambi zako kwa matendo yako mazuri ya kidini,
it is like taking bloody, smelly rags
ni kama kuchukua matambala yenye damu iliyooza
and putting them on this side
na kuyaweka upande huu
and say, God, now I deserve salvation.
na kumwambia Mungu, sasa ninastahili kupata wokovu.
But God says, no.
Lakini Mungu anasema hapana.
None of your works can pay for salvation,
Hakuna chochote katika matendo yako kinachoweza kulipia wokovu.
because I will not justify those who think they are righteous.
Kwa dini huwezi kuhesabiwa haki wale ambao wanadhani kwamba ni wenye haki.
I can only justify the wicked,
Ninaweza tu mimi kumhesabia haki muovu.
those who come to my Son for their salvation.
Wale watakaonyenyekea na kuja kwa mwanangu na kupokea wokovu.
It is as though you had borrowed some money
Ni kana kwamba umekopa pesa
and you owe so many Tanzanian shillings.
na unadaiwa mashilingi ya Tanzania mengi,
But today you don't have the shillings,
lakini leo huna shilingi,
so you bring the owner some tomatoes.
halafu unaleta tomato upande.
Can you pay your debt with tomatoes?
Je, utalipa hilo deni kwa nyanya?
The payment is not tomatoes.
Deni lako hutaki kulipa nyanya, lazima ulete shilingi.
It must be shillings. Well, the payment for our sin is not good works.
Mshahara, malipo ya dhambi zetu sio matendo mema,
It must be death.
lazima kiwe kifo.
But God so loved the world
Lakini Mungu aliupenda ulimwengu
that he sent his only begotten Son,
hata akamtuma mwanae wa pekee,
that whosoever believes in him
ili kwamba yeyote aaminie asipotee, lakini awe na uzima wa milele.
shall not but have eternal life. And while we were yet sinners,
Wakati tulipokuwa tungali wenye dhambi,
Jesus came to die in our place.
Yesu alikuja na kufa katika nafasi yetu.
So he took our sin nature
Akachukua asili yetu ya dhambi
and the sin of the whole world, and he put it inside of himself.
na dhambi ya ulimwengu wote, akaiweka ndani ya nafsi yake,
And the judgment of the law
na hukumu ya sheria ikaja juu ya Yesu badala ya kwenda kwenye ulimwengu.
fell on Jesus instead of the world. And his blood was so precious to God
Na damu yake ilikuwa ni ya thamani mno mbele za Mungu,
that God accepted the sacrifice
hata Mungu akaweza kupokea sadaka ya maisha yake,
of the spotless lamb
kwa sababu alikuwa ni mwanakondoo asiye na doa.
to pay for the sins of the world
Ndiye aliyetulipia dhambi ya ulimwengu
once and for all.
mara moja, akawalipia wote.
So when the blood was applied on this side,
Na hivyo basi damu inapoletwa upande huu
it tipped the scale on this side
inaupandisha mzani upande ule milele.
forever. Now, a very important question.
Jambo la muhimu sana, swala muhimu sana.
So we had sin here,
Sasa tulikuwa na dhambi pale,
but the blood was applied here,
lakini damu ikatumiwa hapa,
and the blood was accepted by God.
na hiyo damu ikakubaliwa na Mungu.
And it takes us a while in our mind
Na hiyo inachukua ufahamu wetu,
to accept it for ourselves.
inatuhitaji sisi kuipokea kwamba iwe yetu.
We still think that we are a sinner
Lakini unajua kiakili bado tunadhani sisi tungali wenye dhambi,
because we don't value the preciousness of the blood.
kwa sababu hatujui uthamani wa hii damu.
If you think you are a sinner,
Kama bado unadhani ni mwenye dhambi,
you are insulting the blood.
unaitukana ile damu.
Amen.
Amen.
Everybody say,
Hebu kila mmoja aseme, ah,
This is a hard teaching
haya ni mafundisho magumu,
because all of your life you have been told you are a sinner
kwa sababu maisha yako yote umeambiwa wewe ni mwenye dhambi,
and we're going to barely make it to heaven.
na tunawazika wengi kwenda mbinguni.
Jesus didn't shed his blood
Yesu hakumwaga damu yake
for you to barely make it.
ili wewe uzikwe katika dhambi zako.
He shed his blood to wash you completely,
Alimwaga damu yake akuoshe kikamilifu mara moja milele.
once and for all. And after he has washed you, when you are no longer a sinner, he poured out his Spirit so he could live in you.
Na baada ya kukuosha, wakati wewe sasa sio mwenye dhambi tena, akakumwagia na Roho wake ili aweze kuishi ndani yako.
And the holiness of Jesus could not live in you if you were a sinner.
Na utakatifu wa Yesu usingeweza kuishi ndani yako kama wewe ungekuwa bado mwenye dhambi.
So you're not a sinner.
Wewe sio mwenye dhambi, Yesu anakaa ndani yako.
Christ lives in you. Thank you, brother.
Asante sana kaka yangu.
Now watch this.
Tazama jambo hili,
Very important.
jambo la muhimu sana.
If you sin today,
Kama ukifanya dhambi leo,
in the weakness of your mind,
na hapo udhaifu wa mfahamu zako,
the bus was late. The bus was late for you.
Basi limechelewa leo,
The traffic was great.
trafiki, kwa kuna foleni kweli kweli,
You got aggravated in your heart.
ndani unasikia kuumia moyoni,
You fussed at your husband or your wife.
uliomba kwa ajili ya mume wako au mke wako,
You got angry with your children.
umewakasirikia watoto wako,
And you missed the mark.
halafu ukajikuta umepoteza lengo,
You did wrong.
ulikosea,
And it is sin.
na ni dhambi tayari.
Let me ask you a question.
Nikuulize swali,
Does your sin
je, huko kukwazika kwako na hizo dhambi
you committed today or tomorrow,
ulizozifanya leo na zile utakazofanya kesho,
does that sin outweigh the precious blood?
je, hizo dhambi ni nzito kuliko damu ya Yesu iliyoko upande huu?
Are you once born again?
Je, ulikuwa umeokolewa wakati fulani?
Well, you're once born again, and now you sin, and now you're not born again?
Ulikuwa umeokolewa hapo zamani, umefanya dhambi sasa. Sasa Tayari umepungukiwa tena na utukufu wa Mungu na hujaokoka tena.
And now you come to the altar when some evangelist is making you feel guilty
Sasa unarudi hapa madhabahuni, mwinjilisti mmoja anapohubiri ukajisikia mwenye hatia,
and he's putting law and condemnation on you,
alafu anakusukumizia hali ya kuhukumiwa,
and you say, oh my, I am a sinner.
alafu ukasema oh, mimi ni mwenye dhambi.
And I go back to the altar and I confess my sins again and again and again.
Oh, unarudi tena madhabahuni, nikazitubu na kuziungama dhambi zangu tena na tena na tena.
Are you now, after you confess your sin, Jesus goes back to the cross and he has to die again and he shed his blood and now you're saved and now you're lost and now you're saved and now you're lost?
Je, sasa baada ya kutubu dhambi zako, sasa Yesu arudi msalabani tena, anakufa kwa ajili yako, alafu anatupa damu yake tena, alafu anakuokoa tena, alafu tena na tena umeokoka, umepotea.
No.
Na hapana,
No.
hapana, hapana,
No. Be free.
hapana.
No one,
Hakuna yeyote
no man or woman
mwanamume au mwanamke
can be born again again.
anayeweza kuzaliwa mara ya pili tena na tena.
You are not born again from Adam.
Hauzaliwi mara ya pili kutoka kwa Adamu.
You are not born in Adam with sin.
Haujazaliwa mara ya pili na Adamu mwenye dhambi,
And then you are born in Christ.
alafu unabadilishwa mara ya pili, unazaliwa unakuwa katika Kristo.
And then when you sin, if you sin, you are born again in Adam.
Ukifanya dhambi unarudishwa tena, unazaliwa mara ya pili sasa ndani ya Adamu.
And when you repent, you're born again in Jesus.
Ukitubu unarudi tena ndani ya Kristo.
And it's back and forth and back and forth.
Kwa hiyo kazi yako unaenda ndani ya Adamu, unarudi ndani ya Yesu, unaenda ndani ya Adamu, unarudi ndani ya Yesu.
I'm telling you, the blood of Jesus has washed your sin forever.
Damu ya Yesu imeosha dhambi zako milele.
One more question.
Swali moja la mwisho.
If I sin here,
Kama nikifanya dhambi hapa,
does my sin outweigh the blood even a little?
je, dhambi zangu angalau zinazidi uzito wa damu ya Yesu angalau kidogo?
Just a little?
Hata kidogo haiwezi kwa kweli dhambi zangu.
If I make a bigger sin,
Nikifanya kidhambi kikubwa,
does it put me?
je, inafanya damu ya Yesu izidiwe kidogo inuke?
Does your sin outweigh the blood any?
Je, dhambi yako inaweza ikazidia uzito damu ya Yesu kwa kiasi chochote?
Never.
Hapana.
Blessed is the man
Amebarikiwa mtu yule ambaye dhambi zake
whose sin the Lord will never count against you.
Bwana hatamhesabia.
Let's give the bishop a hand.
Hebu tumpigie makofi huyu mchungaji.
Thank you, brother.
Asante sana kakangu.
Romans 4:8.
Warumi 4 mstari wa 8.
Blessed is the man or woman
Amebarikiwa mwanamume yule au mwanamke yule
whose sin will never count.
ambaye Bwana hamhesabii dhambi.
It is never counted against you,
Dhambi zako hazihesabiwi kinyume chako.
not because I'm making little of sin.
Si kwa sababu mimi ninafanya dhambi ionekane kitu kidogo.
It is never counted against you
Haihesabiwi kinyume chako
because we are seeing the preciousness and value of the blood.
kwa sababu tunaona uzito na uthamani wa damu ya Yesu.
That blood was shed for you.
Ile damu ilimwagwa kwa ajili yako,
It was shed once and for all.
ilimwagwa mara moja na milele,
Your sin are washed forever.
na hivyo dhambi zako zimeoshwa milele.
Pastors, I didn't come to get this message just to you.
Mchungaji, nimesafiri kote huko kukuletea huu ujumbe.
We came 8,000 miles to get this message through you to your churches.
Tumepanda ndege na kuruka maili 8,000 ili kukufikishia huu ujumbe.
You must preach this truth.
Lazima uhubiri ukweli huu.
Study the notes.
Soma notes zako,
Look it up for yourself.
jichunguzie mwenyewe maandiko.
Let the Holy Spirit show it to you as well.
Acha Roho Mtakatifu pia akufundishe mwenyewe.
One more illustration.
Mfano mwingine wa mwisho.
Let's say there is a long line going out the door,
Hebu tuseme kuna mstari mmoja mrefu unaelekea huko kaskazini.
and they come to stand before the pearly gates of heaven.
Halafu watu hao wamekuja kupanga foleni mbele ya lango la kuingia mbinguni.
And Peter and the archangel Michael comes down
Halafu Petero na malaika Mikaeli wamekaa hapa
to see if they can get in.
Kuchunguza kama watu wanastahili kuingia ndani.
This is not really how it happens,
Hivyo sivyo inavyotokea.
but it makes a good story
Lakini ukifundisha hivyo unaonekana una kastori kazuri
to demonstrate a scriptural fact.
ili kuelezea ukweli wa kiroho.
And in order to get into heaven,
Ili uingie mbinguni
you must step on a scale.
lazima upande ngazi,
And the scale measures you,
na ule kile kipimo kinakupima wewe,
but it is not measuring your weight,
lakini haipimi uzito wako.
or the Mzungus wouldn't go in.
Ni lazima upande kwenye mzani, na huo mzani haupimi uzito wako au uzito wa mzungu.
Praise the Lord.
Amen.
But it is measuring your righteousness.
Lakini inapima hali ya kuhesabiwa haki kwako.
And here we are, we step on the scale,
Unapokuwa umesimama kwenye huo mzani,
and many of us are in the line,
na wengi wako kwenye mstari
and we're very worried.
na wana wasiwasi mwingi.
We've tried to be a good Christian.
Tumejaribu kuwa Wakristo wazuri,
We've tried to do some good things,
tumejaribu kufanya vitu vingi vizuri vizuri,
but we still have fallen short many times.
lakini tumeanguka anguka mara nyingi njiani humu.
And many people get on the scale,
Na watu wengi wanaopanda juu ya mzani,
and it goes up. Here is perfection.
mzani unakuja, kipimo kinakuja kwamba hapa ndio ukamilifu,
Here is 100% holiness.
huku ndani kunatakiwa utakatifu wa 100%.
And this is the mark
Na hii ndio alama ya kuwa mwenye haki mbele za Mungu.
to be right with God. And the scale goes to here,
Mzani kipimo kikiishia hapa, alafu inarudi hapa mzani, alafu inakuwa hapo.
and it backs up some and stops right here for many, many people.
Kwa watu wengi,
And they are very worried.
na wanakuwa na wasiwasi.
But now it's my turn to get on.
Sasa mimi ndio zamu yangu kuingia mbinguni, na mimi sina wasiwasi, sina aibu,
And I am not worried. I am not ashamed. I know my Lord.
namjua Bwana wangu,
I'm trusting in my Lord.
ninamwamini Bwana wangu.
So when it's my turn to get on, the God is on his throne,
Ni zamu yangu sasa kupanda. Mungu yuko juu ya kiti chake cha enzi,
and Jesus is seated at the right hand of God.
Yesu akiwa ameketi mkono wake wa kuume.
And when it is my turn, Jesus steps down and he comes to me and he says, "Hello, David, my friend.
Inapokuwa ni zamu yangu, Yesu anashuka, anakuja hapa kwangu. Anasema, oh, rafiki yangu David,
Let me step here for you."
hebu mimi nisimame kwenye mzani badala yako.
And it goes to 100.
Alafu mzani wa utakatifu unaenda mpaka kwenye 100%.
And he says to God, "This one is with me."
Halafu anamwambia Mungu, huyu niko naye mimi.
You see, by his blood,
Unaona, kwa damu yake
he purchased my ticket to heaven.
alininunulia tiketi yangu ya kuingilia mbinguni,
And then he presented it to me as a gift,
akanipatia mimi kama zawadi
which I could not earn.
ambayo nisingeweza kuipata kwa kufanya kazi yoyote.
But one more step deeper.
Lakini hatua moja kuingia ndani kilindini, inapokuwa ni zamu yangu,
When it is my turn, I step on the scale myself,
ninapanda kwenye mzani mimi mwenyewe,
and it goes to 100
inaenda mpaka 100,
because the righteousness of Christ lives in me.
kwa sababu haki ya Kristo iko ndani yangu.
There is no sin in you who believe.
Hakuna dhambi ndani yako wewe uaminie.
You are the righteousness of God.
Wewe ni mwenye haki wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
My friend John
Rafiki yangu John
is going to come right away because we want to get all of these messages done.
atakuja hivi punde, kwa sababu tunataka ujumbe wote huu ukamilike.
He's going to share with you the message entitled The New Wine.
Atakushirikishani ambao ujumbe unaitwa divai mpya.
We will let you stand and stretch and rejoice
Tutawaruhusu msimame na kufurahi na kujiandaa kwa ajili ya ujumbe unaofuata.
and get you ready for the next message. So let's bring John and whoever is his interpreter,
Hebu tumlete John na mkalimani wake
and we'll come right away.
waipande moja kwa moja.
Give a hand to Apostle John Wandera from Uganda.
Makofi mengi kwa John na mkalimani wake wanapopanda.